Watu wanapotafuta kuoa, akiiona hiyo sura, anasema huyu si ndo wife material. Wewe kamsubiri nje ya geti ndio utamjua yeye. Watu wanabebaga sura sio yao. Ni kama kina dada, kina mama wengi hapa, sura unazoziona sio za kwao. Hizo sura wamezipata mbele ya kioo, mbele ya dressing table. Ukitaka kumjua vizuri huyo dada, hebu mwangalie huyo dada. Si unamuona kama vile mzungu aliyesahauliwa wakati wa ujenzi wa barabara? Unamuona kama mzungu aliyesahauliwa wakati ndege inaondoka. Si unamuona kabisa hivi? Hiyo sura sio yake. Ukitaka kumjua yeye, wahi asubuhi akiwa ametoka kwa bafu, ndio mwambie kabla hujafanya makeup, njoo nikuone nikufahamu. Amen. Kuna jamaa mmoja alimpata mchumba wa makeup, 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 makeup. Kaona hii materials ndio haya. Akamuongelesha. Kwa kila kionana naye tayari dada yuko kwenye makeup. Kila kionana naye tayari amejipiga soap soap. Kila akasema huyu katika watu waliooa. Kwanza nimeoa mzungu. Kumbe hiyo sio mzungu. Sijui alikuwa haangalii miguu kwa sababu miguu inasahauliwa kupakwa makeup. Sasa paka wanafunga ndoa, anahisi sura ndio hii. Wakaenda honeymoon. Alivyotoka bafuni kidogo akimbie kwamba we dada umepitia wapi? Umepitia wapi? Ambia ni mimi, ni wewe na si mimi mke wako. Ndo anaiona sura yake halisi. Amen. Tuko na Wakristo wenye makeup za Kikristo. Yaani ukimwangalia unafikiri bonge la mtu wa kiroho. Anavyoomba wakati mwingine ana speak tongues. Mpaka unaweza ukafikiri ananena kwa lugha kwa Roho Mtakatifu. Kumbe ni ya kwake tu, amecreate hapa hapa. Hata Roho Mtakatifu mwenyewe anaishangaa kwamba mimi hii sijampa, sijui alikoitoa. Yaani akiwa humu unashangaa. Ndio maana huwezi kujiuliza swali. Yaani mtu ni malaya alafu kanisani ana speak tongue. Hivi unafikiri hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu au amekopi na kupaste? Mwangalie jirani yako, mwambie nimekusikia.